Timu ya Simba licha ya kwamba wamequalify, lakini je, kila mmoja amefanya nini? Mathalan, nimemwona Bernard Morrison ametoka sub, ametokea bench, ameingia, ameenda ndani, lakini pamoja na kutokea nje amepata kadi ya njano. Lakini pia Simba kidogo afungwe bao dakika za mwisho, bao ambalo lingetokana na yeye kuchelewa kuingia kwenye marking, kuingia kwenye kitendo cha kukaba, na mwisho wa siku kukaa na idadi ndogo sana ya wachezaji wanaokaba eneo la katikati, na mwisho wa siku Plateau wakaweza kuondoka na mpira kwenda golini na wakacheza mpira mrefu ambao goalkeeper Manula alishatoka, lakini mlengaji hakupiga kwenye shabaha, mpira ukatoka nje. Sasa kuna tabia za mchezaji mmoja mmoja ambazo kwa namna moja au nyingine inawezekana inaigharimu timu, wakati mwingine kwa uwezo wake mzuri kwenye vipindi fulani au vipindi vichache, lakini kwa uzembe mkubwa kwenye wakati mfupi ambao unaweza kuigharimu timu. Wanahitaji kubadilika kiasi kikubwa, yani wawe na mentality na mindset ya kucheza more competitively, yani swala la mpira libaki pale pale, lakini kuentertain kuwe ni sehemu ya kushindana, yani wasicheze. Unaweza kuona kama Chama sio kwamba labda alikuwa chini ya kiwango, isipokuwa amecheza na wachezaji ambao wana upeo mpana na wanajua mbinu za kudili na timu pinzani. Chama kule alionekana kuwa mchezaji hatari na aliwafunga bao, lakini amekuwa ni mchezaji mzuri sana wakati timu ina mpira. Wakiwa kwenye attacking, kwenye offending, Chama ni mzuri. Kwenye defensive, wakiwa na defend, Chama sio mzuri kivile. Simba licha kucheza vizuri, lakini bado tukubali kwenye levels hizi unahitaji kufanya mambo makubwa ya kuifanya timu itoke pale. Hawahitaji kucheza kwa mazoea. Licha ya kucheza vizuri, kwa sababu kutakuwa na dirisha dogo hapo katikati ambalo sidhani kama litawasaidia sana, sababu wachezaji watakuja kwenye utamaduni mpya, kwenye mpira mpya na staili mpya. Kubwa naloliona, timu icheze kitimu. Kuna vitabia mimi nimeviona pale ambapo wachezaji kila mmoja anataka, kuna mahali fulani anataka kuonyesha uwezo wake. Kwa mfano, kuna mahali ambapo Rui alikuwa anataka kupunguza watu. Kuna wakati alipunguza watu kama 7 hivi. Alafu baadaye akaja Bernard Morrison anataka kufanya kitu kile kile. Sasa wakati mwingine eneo kama lile mkiwa kwenye almost final third, bado hatua chache kwenda golini, natakiwa kwenda haraka haraka.
Sasa rasmi ni Platinum ya Zimbabwe dhidi ya Simba Sports ya Tanzania tarehe 22 mwezi huu. Kwa haraka haraka kwa dakika moja mwalimu, tumalize hapo.
Ni shughuli kubwa, inabidi Simba kuanzia sasa wajipange kwa ajili ya timu ya Platinum ambao tunawajua, timu ya nyumbani kwao na Donald Ndombo Ngoma sio timu nyepesi, na ni timu ambayo ina mazoea ya muda mrefu ya kuwa kwenye mashindano makubwa kama haya.
Harare pale.
Kwa hiyo ni timu ambayo wanakuja kucheza ikiwa inaielewa Tanzania vizuri, lakini pia ikiwa na uzoefu wa kutosha kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika.